Gangana Info Channel. Subscribe now.
Nimekuja hapa kwa sura mbili. Ya kwanza, rais mstaafu. Nimestaafu. Makongoro nadhani sijastaafu, mimi nishastaafu. Ila nimestaafu na shughuli nyingi. Na uzuri wa shughuli zenyewe ziko nje ya Tanzania. Maana hapa ndani ya nchi mliopo mnatosha. Kwa moja ya kazi ambayo nimepewa baada ya kustaafu ni kuwa mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya Global Partnership for Education. Hili ni shirika lililoanzishwa miaka 20 iliyopita, sio jipya. Na waliolianzisha ni nchi za G7, yale mataifa 7 tajiri duniani. Waliamua kuanzisha shirika hili. Shabaha yake ni kusaidia elimu katika nchi si nasema maskini, lakini nchi zenye mapato ya chini, lower income countries. Makao yake makuu yako Washington DC, Benki ya Dunia. Kwa sababu ilianza kwanza kama mfuko ndani ya Benki ya Dunia, baadaye ndio ikatengenezwa kwa shirika. Sasa toka limeanza huko miaka 20 hiyo, wenye viti wa bodi hiyo wamekuwa Marekani, wa nchi za Ulaya. Mara ya mwisho alikuwa kabla yangu mimi, alikuwa waziri mkuu wa Australia mstaafu. Ndio baadaye siku moja nikapigiwa simu, bana, fikra ziko kwamba uwe mwenyekiti wa bodi ya GPE. Alinipigia simu mkubwa mmoja pia huko duniani. Nikamwambia kama mnaona anaweza kusaidia, kwa basi nasaidia, kwa nikakubali. Kwa mimi ndio Mwafrika wa kwanza kuwa mwenyekiti wa bodi wa hiyo shirika. Nikiendesha vizuri, Waafrika wataaminiwa. Nikiendesha ovyo, basi ndio nimeiroga na Afrika yenyewe. Lakini mpaka sasa naendesha vizuri, nadhani na wenyewe wanaridhika. Kwa tuombe Mungu tuendelee. Hii bodi ina wajumbe wengi, wako 40. Kwa sababu katika bodi, wajumbe wa bodi hii kwanza lina kundi la donors, wale wenyewe wanaotoa pesa. Maana bajeti yake hii ni dola bilioni 5. Wale wenyewe wanaotoa pesa wapo na wamejigawa kwenye makundi, nchi mbili, kundi moja, nchi mbili, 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 mbili. Kwa hiyo ile kundi la donors lile lina nafasi yako makundi 6. Halafu ndio wako wengine sasa. Wengine huko ni asasi za jamii, lakini pia na sisi nchi ambazo zinazosaidiwa. Kwa nao ziko Africa 1, Africa 2, Africa 3, jumla ni watu 40. Bodi hii haijawahi kukutana nje ya, kama sio London, Paris, Washington, Jerumani, Brussels. Mwaka huu tulifanya Brussels. Lakini mwaka huu wamenikubalia tutafanya Afrika. Na mkutano wetu wa bodi tutafanya Disemba, tutafanya Zanzibar safari hii. Nayo ni mara ya kwanza.
Unatoka kwenye mataifa makubwa unakuja huku kwenye nchi zilizoendelea. Kwa jukumu kubwa la bodi hii ni kusimamia utendaji wa taasisi yenyewe ya GPE. Ina CEO wake na watendaji wengine, na kwenye CEO hajawahi kupatikana Mswahili. Inshallah siku moja atakuwa, lakini sijui wale wenye pesa kweli kama watakubali pesa zao watafute CEO ambao sio wao. Lakini tunachotegemea sisi ni kwamba zile pesa zikipatikana zije kwetu kwa ajili ya kutuletea misaada kwa ajili ya kuendeleza elimu. GPE inajihusisha na elimu msingi. Nataka niliweke vizuri, sio elimu ya msingi. GPE inajihusisha na basic education, preschool, primary school na secondary school. Hili ni shirika kwa ajili hiyo, kuchekechea, shule elimu ya msingi, shule za msingi na sekondari. GPE imejikita kusaidia zaidi nchi zenye uhitaji mkubwa, hasa za kipato cha chini, low income countries, na zile zilizoathiriwa na vita au majanga kama vile tabia nchi na ugonjwa. GPE duniani inasaidia nchi 88. Sasa nyingine haziko, kuna nchi nyingine tunasaidia haziko kwenye kundi hili la maskini sana, lakini zina matatizo. Afghanistan, Syria na kwingineko. Huku sasa kwa sababu ya matatizo. Sasa hivi tunasaidia Ukraine kwa sababu ya matatizo yale ya vita. Lakini wakati ule wa COVID, GPE ilitoa dola milioni 500 kusaidia nchi zinazoendelea ili kuwezesha elimu watoto waendelee kusoma. Kwa sababu katika kipindi kile cha COVID shule zilipofungwa duniani kote, wanafunzi bilioni 1 na milioni 600 walikuwa hawako shuleni. Sasa kwenye mataifa yaliyoendelea ambako watoto au vijana wanasoma online kwa sababu internet ipo na familia zina uwezo wa laptop kwa watoto wao, zina uwezo wa siku hizi mnaita kishkwambi lugha ya bunge huko, iPads hizi. Wako nyumbani lakini walikuwa wanasoma. Sasa kwenye nchi zetu sisi ambazo internet haijaenea, si familia nyingi zina laptop kwa watoto wao kusoma wala iPad, zilipofungwa shule zilifungwa kabisa. Kwa hiyo GPE ilitenga dola milioni 500 kusaidia katika nchi 66 kuzisaidia ili elimu iweze kuendelea. Wakati mwingine elimu isiporomoke kabisa. Na Tanzania ilipata dola milioni 15 kati ya hizo kwenye mgao huo. Lengo la GPE ni kuziongezea uwezo serikali ya nchi hizo Ili ziweze kutumia rasilimali chache walizonazo na kuzielekeza sekta ya elimu na kuhakikisha kuwa wanafunzi wanabaki mashuleni na wengine zaidi.
Swala la juhudi za kuchangia elimu ambao ndio kazi kubwa inafanyika hapa. Naomba kwanza nianze kwa kutoa shukrani za pekee sana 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 kwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa kukubali kuwa mgeni wetu hapa, na nilikuwa namnong'oneza kwamba Your Excellency, you still have a huge pulling power. Yale ambayo tutafanikiwa hapa kwa kiasi kikubwa ni kwa sababu umekubali wewe mwenyewe kuja hapa na wadau wengi wamekuja wakijua na wewe utafika hapa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais mstaafu na mwenyekiti.
Naomba tupige makofi mengi kwa ajili hiyo tafadhali. Asante sana, asante.
Na GPE kama mtakavyokuwa mnafahamu, kwa kweli ni muungano wa wadau duniani wa elimu ambao wanachangia swala la juhudi za kuchangia elimu ambao ndio kazi kubwa inafanyika hapa. Naomba kwanza nianze kwa kutoa shukrani za pekee sana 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 kwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa kukubali kuwa mgeni wetu hapa, na nilikuwa namnong'oneza kwamba Your Excellency, you still have a huge pulling power. Yale ambayo tutafanikiwa hapa kwa kiasi kikubwa ni kwa sababu umekubali wewe mwenyewe kuja hapa na wadau wengi wamekuja wakijua na wewe utafika hapa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais mstaafu na mwenyekiti.
Naomba tupige makofi mengi kwa ajili hiyo tafadhali. Asante sana, asante.
Na GPE kama mtakavyokuwa mnafahamu, kwa kweli ni muungano wa wadau duniani wa elimu ambao wanachangia. Tunachofanya hapa, tunaweka fedha ambazo zitakuwa chachu ya wao kuongeza hela kuja huku. Kwa hiyo namshukuru sana rais wetu vile vile Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kweli anatuimarishia diplomasia ya nchi yetu na anasaidia wadau wa maendeleo wengi kuwa tayari kutuchangia katika shughuli za maendeleo na hasa katika shughuli za elimu. Sasa shukrani nyingine nitazitoa kwa sababu nimeambiwa nitamkaribisha mgeni wetu rasmi, kwa hiyo niende moja kwa moja kwa hili la juhudi. Kazi inayofanyika leo imeandaliwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Sehemu kubwa sana imefanywa na Mheshimiwa Angela Kairuki. Kama mnavyofahamu, jana kulikuwa na mabadiliko kwenye baraza la mawaziri. Kwa hiyo sasa anasubiri kula kiapo kama waziri, nadhani mali asili na utalii. Kwa hakuweza kuja hapa. Naomba nilete salamu zake tu, japokuwa sio waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI tena, na sisi tunamshukuru sana kwa kazi kubwa aliyofanya kutufikisha hapa.
Asante wadau, makofi tafadhali. Asante sana.
Isingekuwa hiyo transition ya kusubiri kula kiapo, naye angekujua ni mheshimiwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Tunachokifanya hapa ni kujaribu kuonyesha umuhimu wa elimu. Serikali inaongeza fedha katika elimu, wadau wetu wa maendeleo wanatoa fedha, Benki ya Dunia inatoa fedha nyingi. Portfolio kubwa kabisa World Bank hapa nchini iko katika elimu. Kwa hiyo wadau wengine mbalimbali kujitokeza na kuchangia elimu ni kuunga mkono jitihada hizo za serikali na wadau wengine wa maendeleo, na kwa kweli itakuwa chachu ya wao kuhamasika na kutoa fedha nyingine zaidi. Hiki tutakachotangaza leo watakimachi na zaidi. Kwa hiyo watakuja wataangalia tumechangia nini, afu watatuongezea fedha, watatusaidia sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.